Mamlaka ya chakula na dawa kanda ya kusini TFDA imeteketezwa kwa moto dawa, vyakula na vipodozi vilivyoisha muda wake wa matumizi visivyosajiliwa ambavyo vina viambata vyenye sumu, vyote vikiwa thamani ya shilingi milioni 41,400,000. Taarifa ya Godfrey Nilahi ina taarifu zaidi.
Channel 10 imeshuhudia shehena ya bidhaa hizo zikichoma moto na maafisa hao katika dampo la Mwengemshindo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo kaimu meneja wa mamlaka ya chakula na dawa kanda ya kusini Juma Bukuku amewataka wafanyabiashara kufuata kanuni na sheria zilizopo ili kunusuru maisha ya watumiaji wa vipodozi hivyo.
Wito wangu wafanyabiashara wazingatie sheria na taratibu, lakini sio tu, lakini wajaribu kujali maisha ya binadamu wengine bila kujali tu faida za kwao katika biashara. Waangalie kwamba bidhaa hizi ni hatarishi kwa maisha ya binadamu wengine. Kwa hiyo wafanyabiashara, wito wangu, pale ambapo hawaelewi wajaribu kuwasiliana na mamlaka ili kuweza kupata ufafanuzi wa yale ambayo wanataka kuyafanya.
Mganga mkuu wa manispaa ya Songea Simon Chacha amesema mpango wa ukaguzi na uteketezaji wa bidhaa zisizostahili ni endelevu, ingawa zoezi hilo lina changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara wa madawa na vipodozi vilivyopigwa marufuku kuvificha na kuuza kwa siri.
Madhara makubwa yenyewe kwa mtu binafsi, mtumiaji, inasababisha wengi tunaona wanaharibika ngozi, wanapata saratani na vipodozi vingine ambavyo vinatumika kwa mfano kwa mama wajawazito, pia vina madhara kwa watoto walioko tumboni, wanazaliwa wanapata matatizo, mtoto anazaliwa ana matatizo mengine. Kwa hiyo vile ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu kijumla vina madhara makubwa kwa binadamu. Ndio maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunalinda afya za watumiaji, tukizikuta sokoni tunaziondoa.
Wakati mamlaka husika na vyombo vya dola nchini zikipambana kuzuia bidhaa hizo hatarishi kwa afya za binadamu, kumekuwa na changamoto katika ufanikishaji wa zoezi hilo, ambapo inadaiwa baadhi ya wafanyabiashara wasioadilifu huingiza bidhaa hizo nchini kupitia njia za panya na kuziuza madukani kwa kificho, licha ya baadhi ya wateja wao kutambua madhara ya vipodozi hivyo.
Hili ni zoezi la uteketezaji wa bidhaa zilizopita muda wake pamoja na vipodozi vilivyopigwa marufuku kutumika kwa matumizi ya binadamu. Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi, Channel 10.